Kama kanisa tunaunga mkono kwa sababu kuna Wakenya wengi wameathirika. Jambo hilo sisi tunalikaribisha kama kanisa na tunaombea kwamba rais atapata watu ambao watakuwa na moyo, ambao atakuwa na moyo, watakuwa na sincere heart na goodwill ili waweze kufidia the real families. Kwa sababu katika Kenya yetu hii kuna wale watajitokeza kama ghost victims wakati ambapo si kwa hivyo tunauliza kwamba swala hilo liangaliwe kwa makini na lianzie chini. Lianzie chini na tunaunga mkono serikali kwamba ikifidia walioumia, sisi kama kanisa hiyo ni njia moja ya kuleta uponyaji katika taifa letu. Pia ni wito wetu kwamba tunauliza madereva wanapoendesha magari yao kwamba wawe waangalifu katika barabara zetu, wahakikishe kwamba wanachunga sheria, wanaangalia sheria za barabarani. Na vile vile pia ninaomba kanisa na watumishi wa Mungu, ni wakati ambapo tuombee taifa letu, tuombee barabara zetu, kwa sababu kuna mambo yanatendeka ambacho is beyond, na tunauliza kwamba kama kanisa kwamba tuombee barabara zetu na kama madereva wawe waangalifu. It's a high time kwamba barabara zetu muundombinu wake, kuna barabara kama hiyo roundabout ambapo tulikuwa tunaona watu wanalalamika. Ni wakati ambapo tunauliza Kenha na ndio wanasimamia barabara zetu kwamba ni vizuri waangalie, wa redesign our roads ili waangalie kwamba kama mahali panahitajika pump pawekwe pump, mahali ambapo panahitajika roundabout pawekwe roundabout, na zaidi ya yote pumps ambazo zinawekwa ziwekwe pumps ambazo driver anapofika pale ziko friendly. Kanisa tunaomba kwamba wazazi wawe na watoto wao, wachunge watoto wao, wawaelekeze watoto wao, na zaidi ya yote waweze kuwa engage na meaningful activities ambayo itawazuia wasianguke katika majaribu. Tunaomba pia wanafunzi ambao wameshafunga shule kwamba ni wakati ambapo wasaidie wazazi wao na kazi za nyumbani, wasaidie wazazi wao kulima shamba, kuchunga ng'ombe, na pia there is what we call natural knowledge. Natural knowledge, wakati mzazi mtoto anakuja nyumbani, kama ni baba umwelekeze, umupe mawaidha.